Kabisa pia bila shaka Janjaruka 254 Shewani kama kawaida 38 zimekatika dakika pale baada ya saa 6. Awamu yetu ni ya tatu na tunazungumzia swala zima hapa la Kilifi Medical Service Week. Next week Friday kama siku ya leo itakuwa pia ni swala zima la afya kwako.
Yes.
Kama pale umeweza kutuma SMS already, wewe sasa tuko sawa kabisa kujiandaa tu.
Yes, na kumbuka ya kwamba zoezi hili litakuwa ni bure kabisa. So tell a friend to tell a friend to tell a sister to tell a brother ya kwamba itakapofika tarehe 31 basi mwezi huu tutakuwa tunakongamana pale katika uwanja ule wa Pwani University ili kuweza kwenda kupata kuchunguzwa kiafya na pia kupata ama kupokea matibabu papo kwa hapo siku hiyo hiyo bila malipo yoyote.
Karibu sana na studio hapa, tuko na mhusika kati tu ya wale wadau mbalimbali ambao wameweza kuungana na Coco FM na wadau wengine zaidi ambao tutakuwa tuko pamoja kuweza kupatia wewe masuala zima tunaongelea hapa the Kilifi Medical Service Week. Studio hapa tuko na mgeni kutoka pale Red Cross.
Yes.
Karibu sana wewe.
Jina langu naitwa Kauthar Alwi, ndio County Coordinator Kilifi Kenya Red Cross.
Kenya Red Cross.
Yes.
Okay. Kuna wengi zaidi kusikia Kenya Red Cross labda nafikiria labda inaweza kuwa ni shirika labda la kibinafsi. Labda kwa kifupi tu ufafanulie zaidi Kenya Red Cross.
Kenya Red Cross ni shirika la umma, yani ni humanitarian organization that has been ilikuwa Kenya kwa katiba ya kwanza ya Kenya ndo ilitengeneza chapter 256 ya katiba inasema the Kenya Red Cross Act.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio sisi tulitengenezwa na mandate yetu haswa ni kuhakikisha kuwa tumesaidia serikali yote ambayo ni ya kimataifa na serikali ya kaunti kwa mambo ya sana majanga, mambo ya afya, mambo ya kupunguza athari za zile hatari mbalimbali ambao tuko nazo, na pia kuelimisha wananchi kuhusu mambo ya majanga na afya.
Ya county.
Na pia tuko na programs za shule na za vijana pia ambazo zinasaidia kwa hizo nyanja tofauti tofauti.
Okay.
Okay, labda kuzungumzia hii camp Red Cross pale mara nyingi tumewaona, umesema mnazungumzia mnashughulikia pia majanga, lakini mara nyingi Red Cross imehusishwa na damu. Sijui tunapokuwa tunazungumzia hii camp ambayo inakuja tutarajie nini ama mnakuwa mnahusika vipi ni katika camp hii?
Katika hii kampu ile changizo letu sana itakuwa tutakuwa tunasaidia serikali ya kaunti venye amesema, la kwanza kuhakikisha kuwa tumepata damu ya kutosha ambayo itasaidia kaunti yetu na wagonjwa mbalimbali.
Ndio.
Na pia jambo lingine ambao tutakuwa tunafanya, tuko na wale watu ambao huwa tunawaita volunteers ama watu wa kujitolea ambao watakuwa hiyo siku kusaidia katika zile nyanja tofauti tofauti, kuanzia triage, kuhakikisha kila mtu ako sawa, first aid ama huduma ya kwanza katika hili tukio lote, na pia tutakuwa tumedonate na madawa kidogo ambayo yatasaidia kwa hii medical outreach service week ya Kilifi ambayo itakuwa hapo Pwani University. Na pia Pwani University tuko na chapter ama club ambayo inaitwa Kenya Red Cross Pwani University Chapter ambayo inasaidia pia kumobilize au wenye watatoa damu na pia kumobilize watu ambao watakuwa pia watakuja kwa medical outreach.
Ndio. Je, labda kwa hii siku kutakuwepo na utoaji wa damu?
Ndio hiyo siku itakuwa watu watakuwa wanatoa damu, na tunawaomba pia jamii mkija muhakikishe kuwa umetoa damu. Kutoa damu ni mzuri kwa afya yako pia na kwa afya ya mtu mwingine. Mara ukitoa damu mara kwa mara, ambao mwanamume anafaa atoe kila baada ya miezi 3 na mwanamke ambaye anafaa atoe kila baada ya miezi 4. Watu ambao wanaruhusiwa kutoa ni yule ambaye ako na miaka 16 mpaka miaka 60 na
Umesema mwanaume baada ya miezi
miezi 3
Mitatu.
mitatu.
mara 4 kwa mwaka, na mwanamke ni mara 3 kwa mwaka ndio inahitajika.
Ha? Okay.
Na mara nyingi ukiwa unatoa damu mara kwa mara, mwili wako unajifunza ya kuwa baada ya miezi 3 ama baada ya miezi 4 mimi nafaa nitoe damu. So zile cells zako ama bone marrow yako inatengeneza damu haraka haraka. So mara nyingi mambo ya kensa ya damu inapungua, anemia inapungua, unakuwa afya yako inakuwa
Hebu sisitiza hapo katika
Ni kama kusema damu ikiwa nyingi mwilini pia ni hatari.
inaweza kuwa kuleta madhara.
pia inaleta madhara.
Okay.
Na pia kila ukitoa ni kumaanisha mwili wako unatengeneza cells nyingine za damu, so ni kumaanisha kuwa at any given time wewe your cells are healthier kuliko ile wakati mwingine. Kama hautoi umekaa tu, cells zako zinabakia muda mrefu, na pia ile utengenezaji wa damu kwa mwili wako unakuwa ni pesa ndogo kuliko ukitoa. So kutoa damu si kwa yule ambaye atapata peke yake, hata wewe pia ambaye unatoa inasaidia.
Inasaidia.
Kauthar, hii damu kwa mwili wa binadamu inafaa ikuwe ngapi ndio mtu akuwe worth kuweza kutoa? Kwa maana pia kuna mwingine anaweza enda mahali labda utoa ambaye toa wewe hii yako ni yako pekee yako, hata haitoshi kwanza kwa kidogo.
Huwa inafaa ikuwe HB inakuwa 12 and above, lakini kabla haujatoa Kabla haujatoa kawaida
12 and above.
Ndio.
unaulizwa na unapimwa pale kuwa HB yako iko ngapi, na unaambiwa kama wewe waweza toa ama wewe hauwezi toa, na kama hauwezi toa pia unaelezewa ni kwa
Ndio.
Kwa nini?
nini.
Kwa nini?
Kama kwa mfano wewe damu yako iko kidogo, utaelezewa pia ni kitu gani unafaa ufanye damu yako iwe sawa, yani unapewa ule ushauri.
Kidogo.
Na kipindi pia nasikia maji, damu iko maji maji labda.
Hiyo pia inaangaliwa, unapewa ushauri kwa sababu katika hiyo sehemu kunakuwa na daktari ambaye atakuwa anapeana ushauri ni kwa nini unafaa kupeana damu ama wewe hufai kupeana damu.
Ndio.
Pia inategemea pia uzani wako, unafaa uwe angalau kilo 50 And above.
And above. Zaidi ya mfuko wa simiti kidogo angalau.
Kidogo ndio unaweza kutoa damu.
Okay. Umezungumzia faida kwa huyu ambaye anatoa damu, lakini pia wakati mbali na kwamba mwili wangu utakapo unaweza kwenda kutengeneza seli zaidi na damu kuweza kwenda kwa kutengenezwa kwa uharaka. Kuna hili swala la kwamba ukitoa damu inakuwa ni rahisi pia wewe wakati unahitaji damu pale hospitalini kuweza kwenda kupata kwa urahisi. Je, ni ukweli ama ni dhana tu ambazo zinakuwa ziko pale nje?
Mara nyingi huwa kuna ile donors register huwa inawekwa na mara nyingi ni rahisi kupata. Shida kubwa ambayo tuko nayo ya damu Kilifi County ni kuwa ile mahitaji ya damu ambayo yanahitajika kwa huwa ni 10% ya the total population. 10% yetu sisi tuko na 1.5 million people. 10% yetu ni 150,000, yani
Population.
Okay.
150,000.
Na 50,000.
Ndio tunahitajika tuwe tumepata damu kwa mwaka. Lakini kwa sasa ile damu ambayo tunapata kwa mwaka haifiki hata 10,000. So unaona kuwa ile damu kila wakati mtu anaenda hospitali anaambiwa hakuna damu.
Hakuna damu.
Watu wanalalamika, wanasema, Ilitolewa juzi, mbona hakuna?
Hatuelewi manake nishaenda kutoa damu, mbona hakuna damu?
Ni kwa sababu kile kiwango kinatolewa na kiwango ambacho kinahitajika ni kama tone kwenye bahari, haitoshelezi.
Okay.
Sasa ni muhimu ile ambayo iko katika hospitali lazima kuwe kuna damu kiasi fulani ambayo itawekwa kwa sababu ya emergencies. Pengine ni emergency surgeries, ni accidents zimetokea kwa hitajika damu ya sasa hivi. Sasa ndio wewe kama ni mgonjwa wa kuenda na unaweza ngojea, ndio unaambiwa basi lete mtu akutolee. Na siku hizi si lazima upate mtu ambaye pengine ni blood group yako.
Same.
Yes.
Unaweza pata mtu yoyote blood group yoyote akakusaidia. Na kama wewe ni dona pia unaweza sema mimi nimekuwa frequent donor, niko na hii ushahidi kuwa ni frequent donor. Wale watu wa blood donation wanaangalia, ukionekana kuwa wewe ni frequent donor unasaidika haraka. Ndio kwa sababu wewe unapeana damu, sasa si rahisi kusumbuka sana wakati unahitaji damu.
Wakati unahitaji damu. Labda katika hii camp, manake wengi tunakuja pale kwa ajili ya magonjwa tuje tupate usaidizi, lakini je, labda mimi siko mgonjwa lakini nimesikia Red Cross watakuwa pale na kutakuwa na blood donation, je, naweza kuja?
Ya, waruhusiwa, mtu yoyote anaruhusiwa kupeana damu ambao tumesema ni bora tu awe na miaka 16 mpaka miaka 60 na kilo 50 kwenda juu, kisha awe hana magonjwa sugu, ambao maradhi sugu tunasema pengine pumu, presha, sukari, kansa, ile maradhi ya kula dawa kila siku, ndio aweza kuambiwa asipeane.
Sinuses.
Sinuses haina shida.
Oh. Asa.
Okay, napata kidogo kidogo kama swali pale. Tuko na Kauthar studio kutoka pale Red Cross, na cha msingi zaidi pia una swali kuhusiana na swala hili. Kuna bwana alikuwa anauliza hapa kutoka jana zaidi kuhusiana na swala zima kama anataka kudonate blood. Hii siku tu mwenyewe amejitolea, pia umeweza kudhibitika kwamba unaweza fika pale utafanyiwa kila kitu ili mradi tu uweze kusaidia zaidi ni kwa ile camp, okay?
Utakosekana mtu, so tunamuita wakati pengine ndio mara nyingi inahitajika.
Anakuja bure.
Mara nyingi kutoa damu inakuwa bila malipo.
Okay.
Haulipi chochote, unakuja unatoa damu kulingana na Kenya mpaka sasa blood ni non-remunerated. Unakuja unatoa damu, unapewa tu ile cha kushikilia kinywaji pengine ndio usisikie kisunzi, unaambiwa ni nini unafaa kufanya, kwa sababu hata damu yenyewe baada ya masaa 24 Yale maji ambayo ulikuwa umepoteza kwa sababu ya damu, ukinywa maji mara kwa mara inakuwa ishakuwa replenished.
Okay, talking of kinywaji, labda kwa siku hii wengi tumekuwa tukitoa, lakini tumekuwa tukiona watu wanapewa soda na mkate, na utapata mwananchi anauliza, hasa yanisaidia nini? Mimi nimewapatia damu, nimekuwa nikila matunda, nyinyi mwanipatia soda na mkate.
Anaweza kuwa labda haelewi yani.
Ile soda haimaanishi ni kurudisha damu yako.
Ehe.
Ile soda ni kuhakikisha kuwa imekuongeza ile energy ya kuweza hiyo siku kupita na pia kurudisha maji, kwa sababu muhimu kwa hiyo siku ni huo umekunywa vitu vya maji maji sana.
Mm.
So unapewa soda, ndio ile soda inarudisha yale maji ambayo umeyatoa kwa mwili na inarudisha haraka.
Okay, na mkate?
Na ile mkate na iko kwa sababu ni carbohydrate, inakupea energy ya kuweza kuendelea kufanya kazi hiyo siku.
Yes. I think hiyo imeweza kwenda kueleweka vizuri zaidi.
Kuna mmoja hapa anauliza pale kwa SMS line 0104111000, anasema kama pia mimi kuna umuhimu wa kujua ile blood group ambayo niko nayo.
Ni muhimu sana mtu kujua blood group yake, kwa sababu emergency ikitokea ni muhimu unaulizwa ni blood group gani. By the time mtu upimwe ndio ijulikane blood group yako ni gani, mara nyingine itakuwa pengine umetoka kwa hali ambayo unaweza tibika kwenda kwa hali mbaya.
Mm.
So ni muhimu sana kila mtu ajue blood group yake, na kujua blood group ukija kwa ile
Okay. Camp.
Ah, kwa hii kampa.
camp, kama utadonate ama hautadonate unaweza jua blood group yako, kwa sababu
Okay.
Okay.
ukipimwa kipimo kimoja ambao unapimwa ni blood group.
Mm. Asante sana, asante sana. Nadhani Mwanakoko pale atakuwa ameweza kwenda kuelewa fika yatakayokuwa yanafanyika pale katika ile camp ya Medical Service Week katika uwanja ule wa Pwani University, na pia tumeweza kwenda kusikia ya kwamba kutakuwako pia pale na utoaji wa damu na maswala mengi tu yatakuwa na kuweza kwenda kufanyika pale, lakini hakikisho ni kwamba Red Cross itakuwa pale kwa first aid. So pia nadhani hilo ni jambo muhimu sana ambalo labda wengi labda kumeweza kwenda kujiuliza, lakini kwa sababu atakuwa pale basi hakuna la kuhofu. Hakikisha kwamba unaweka miadi kuweza kwenda kufika.
Kabisa, labda pia simu moja tu kabla tusepe. Coco FM, mambo vipi? Yo, inakuwaje?
Lungalunga huyu.
Karibu sana.
Naam, nilikuwa nataka kuuliza swali kidogo daktari hapa, sijui ni daktari ama ni mtafiti. Amesema kwamba kwa mfano napochangia katika utoaji wa damu huwa rekodi yangu inawekwa. Sasa mara nyingi sisi huku upande wa Lungalunga, labda hospitali yetu kubwa ambayo huwa tunaenda kunini damu ni kama upande wa Diani Beach Hospital. Je, nauliza ni kwa public hospitals ama hata private hospitals iko sawa?
Okay.
Asante. Chiwaya kutoka kule Lungalunga.
Damu huwa mara nyingi custodian wa damu ni serikali. Sasa ukienda kutoa sana kwa public ndio huwa wanaweka, the government ndio wanakuwa the data managers ya their blood donations ama ya blood donors.
Yes.
So sana ni kwa hospitali za serikali ndio wanakuwa na hiyo database.
Na hiyo database.
Na zamani ilikuwa kuna ile Regional Blood Transfusion Center ambayo ilikuwa inahakikisha kuwa kaunti zote za the regions zinasimamia. Lakini sahihi kwa sababu kila kaunti inatengeneza satellite office zake za damu, so wako na watu ambao specifically wameandikwa kazi na serikali za kaunti kusimamia mambo ya damu. So hao maofisa ndio wanakuwa na hiyo database. So Kwale kutakuwa kuna wake na Kilifi na wake, na kila kaunti wanakuwa na mtu wake.
Okay.
Okay.
Asante sana.
Sasa labda hiyo parting shot tu tukimaliza pale kabisa kuhusiana na hii kampa ambayo inakuja zaidi, ile kuambia wananchi kuhusiana na swala zima ili, your parting shot on the same.
Ni kusema kuwa muhimu ni kuwa afya yako kawaida huwa ni jukumu lako mwenyewe.
Okay.
So tafadhali tunawaomba muje kwa wengi na muhakikishe kuwa mumefanya vipimo mbalimbali na mumesaidika. Hii ni chance muhimu mmepata, na ni muhimu mtu kutumia ile opportunity ambayo ameipata.
Okay.
Shukrani sana.
Shukran sana.
All right.
Janjaruka.